Karibu tena Wijo Electronics. Kazi yetu ni kuelezea juu ya vifaa mbalimbali. Kama nimekuwa nikitamka router maeneo mengi kwenye laptop, lakini kwa muda huu naopenda nikuelezee kuhusu router yenyewe. Ni kama hii hapo unavyoiona. Hii hapa ndio router. Kwa njia za internet kunaweza ukatumia wifi au unaweza ukatumia waya wa cable au unaweza ukatumia modem au unaweza ukatumia router. Sasa hivi naenda kukuelezea router hii. Hii hapa hivi ni router, naenda kuitoa kwenye box kabisa kama unavyoiona. Hii hapa hivi ni full complete system. Router yenyewe tunaitoa kwenye box kama unavyoona hapa. Yep. Hii hapa ndio hii router yenyewe ipo namna hii. Hii hapa unatakiwa uconnect na network providers. Network providers. Wale ambao wanaleta nyaya za network, wanao provide network kama Zuku, wengine wana provide aina mbalimbali, watakuletea waya kama huu ofisini kwako. Ukija waya kama huu utaconnect kwenye router kama hapa hivi, unaweza ukachomeka kwenye router namna hiyo. Ukishachomeka kwenye router namna hiyo, direct ni kwamba utaweza kuanza kufanya kazi zako kwa efficiency. Hii hapa inawekwa ukutani, inawekwa kokote pale. Kwa upande wa hapa ina pati mbalimbali. Kama hii pati ya chini hapa ya kwanza ni eneo ambalo unatakiwa uwe na eneo la source ya umeme, kuna chaja yake, utachomeka chaja hapa, utakuwa unaichajisha na inatakiwa iwe na chaji muda wote. Pati ya pili ni hizi pati nne, 1, 2, 3, 4. Hizi pati nne ni pati ambazo unaweza ukachomeka waya wa internet. Inaitwa internet wire, internet wire. Huu waya wa internet unauchomeka hapa, alafu unachomeka kwenye laptop. Hautumii, hauwashi wifi, hauwashi chochote, unachomeka hapa waya wa internet peke yake. Hapa hivi ziko poti nne. Alafu hii hapa sio lazima uchomeke waya tu, ila hii hapa yenyewe inakuwa ni wifi. Unaweza ukasearch ndani ya laptop au ndani ya simu, ukasearch ukapata internet kama hii. Kwa upande wa hii hapa inaweza connect watu 5 hadi 10 na distance ni mita 100 kutoka hapa. Kama hii hapa ndani ya ofisini kwetu ipo Wijo Electronics, ukifika hapo unakutana na free internet, una download YouTube, una download kokote, yani free internet unajimwaga. Kwa upande wa router namna hii ina condition mbalimbali kutokana na network provider. Mfano kwa upande wa processing power, yani uwezo wake, kuna uwezo namba moja ni 2.4 gigahertz. Hii hapa hivi ni uwezo wa 4G. Uwezo wa 4G ni kwamba una uwezo wa kutumia MB 300 ndani ya sekunde. Yaani ndani ya sekunde moja ukiwa una search kitu internet speed yake unaweza kutumia MB 300. Na kwa upande wa 3 gigahertz una uwezo wa kutumia 5G. Yaani hiyo ni speed ya internet inakuwa speed ya 5G. Kwa upande wa speed ya 5G unakuwa hautumii MB 300, unakuwa unatumia MB 800 ndani ya sekunde. Hiyo inakuwa ni speed kubwa sana na speed yenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa upande wa process kama hizi, maswali kuhusu router installation, unaweza ukatupigia simu namba zetu kama unavyoziona hapa. Unaweza ukatupigia simu ukapata huduma hizi. Na kwa upande wa ofisi, kama una ofisi yako, hii hapa ni eneo la internet. Unaweza usitoe password lakini ukachomeka nyaya nne, kila mwanaofisi akapata internet yake ambayo ipo inakuwa iko connected direct kwenye laptop. Hakuna kuweka password, hakuna kuweka chochote, hiyo inakuwa connected direct. Umeficha wifi, umeficha password. Lakini kuna watu wengine unaweza ukaweka password zaidi ya watu zaidi ya 10, kila mmoja ukampa password fresh, mambo yakasonga mbele kwa spidi kubwa. Kwa hiyo karibu sana Wijo Electronics ili uende kupata bidhaa hizi na uweze kufanya kazi zako ofisini kwa uwezo mkubwa na kwa very efficient. Karibu sana kwa upande wa Wijo Electronics kuna free wifi. Wewe njoo hata uliza tu swali ili uje utumie free wifi, ujisikie naye mwanadamu siku moja. Hata kama una shida ya kudownload movie ndefu ndefu YouTube, wala unahitaji kudownload movie, wewe fika tu Wijo Electronics unakuja kupata free wifi. Yeah, very good. Welcome so much.